Tanzania, kwa majina naitwa Janet Mbuga. Mimi ni mkuu wa idara ya utawala na rasilimali watu katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwepo katika halmashauri hii. Vile vile nishukuru wadau walioandaa maadhimisho haya pamoja na kauli mbiu yetu. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Katika halmashauri ya wilaya ya Singida, sikukuu hizi za wanawake tutaadhimisha katika tarafa ya Mgori, kata ya Mgori, siku ya tarehe 4 mwezi Machi 2025. Tumejipanga, kutakuwa na makongamano mbalimbali wanawake na wasichana watakaoonyesha pale kwenye eneo la tukio. Nipende kusema kwamba kauli mbiu hii inatuhamasisha jamii kukuza usawa, haki na uwezeshaji wa wanawake na wasichana, hasa kabisa ukizingatia kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa viongozi. Sisi wanawake tunaelekeza kwamba tujitahidi kushiriki katika uchaguzi huo. Vile vile katika halmashauri yetu ya wilaya ya Singida tuna jumla ya watumishi 2001, lakini idadi ya wanawake imeongezeka siku hadi siku. Mpaka sasa tuna jumla ya wanawake 1190 katika sekta mbalimbali zinazounda halmashauri yetu ya wilaya ya Singida. Vile vile kwa upande wa management, kati ya idara na vitengo 20 tuna jumla ya wanawake 10 ambao wanaongoza vitengo hivyo. Nikianza na mkuu wa taasisi ambaye ni mkurugenzi mtendaji, tunaye ni mwanamke. Vile vile nikiwemo mimi mkuu wa idara ya utawala ni mwanamke, tunaye mweka hazina pia ni mwanamke, afisa wa mipango, afisa elimu msingi sekondari, afisa mazingira, mganga mkuu, afisa habari pamoja na mwanasheria. Kwa hiyo nipende kushukuru sana viongozi wetu watangulizi waliowezesha usawa na jinsia katika hili kundi la wanawake na wasichana. Tukijikita pia kwenye eneo la wasichana, hasa kwenye sekta ya elimu, tunaona kwamba kwa sasa wasichana wameweza kufanya vizuri sana katika masomo yao. Hata ukiangalia katika mitihani ya kidato cha 4, tuna shule ya sekondari ya Muriga, kuna wasichana wameweza kufanya vizuri sana kutoka na daraja la kwanza point 7. Wako wasichana pale tumeona ambao ni vinara kabisa, wamepeperusha bendera katika halmashauri yetu. Kwa hiyo nipongeze juhudi kubwa sana zinazofanywa na viongozi wetu tukiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameweza kutuwezesha sisi wanawake na wasichana kuweza kutekeleza majukumu yetu, na vile vile tunajivunia uwepo wetu katika kulijenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake na wasichana oye!